Kwema, niko poa, mambo safi.
Uko vizuri? Mambo yanaenda. Huku Chama, huku Gaye, huku nini?
Huku ni Simba yenyewe sasa, yenyewe.
Huku ni Simba. Kwa hiyo Chama na Gaye ndo mihimili ya Simba au ni namna gani hapa?
Oh, majina yangu kwanza ni Ustazi Simba kutoka mkoa wa Kagera. Nimesafiri kwa ajili ya timu yangu ya Simba pendwa.
Ustazi kutoka Kagera.
Ya Ustazi kutoka Kagera. Hii unayoiona Simba na huyu bwana, huyu Chama, huyu bwana na Simba, haina maana kwamba ndio wenye Simba yao.
Yeah.
Hapana, wenye Simba yao hiyo ina maana kwamba kilichofanyika kwenye ligi juzi, mechi ya Simba na Mashujaa, mapigo na mwendo uliwaona walichowapelekewa pumzi ya moto.
Ina maana gani hiyo?
Chama aligusa sana Chama. Chama yule yule aliyegusa kwa Nkana hapa tuka enjoy maisha. Dakika ya 16 tunapigwa goli na Bwalya. Chama alichokifanya dakika ya 88 inaelekea dakika ya 90 goli la kisigino. Chama yule nilimwona amerudi yule yule. Chama aliyechezea Yanga msimu huu uliopita sio Chama wa Simba wa sasa.
Ni yamebadilika?
Chama ameiva Chama.
Kwamba kule alikuwa hafanyi vizuri.
Kule kumbe alienda kupasha tu, na ndio maana hakubahatika kuanza kwenye mechi yoyote.
Anapashaje kule?
Alikuwa anapasha kwenye timu ndogo, sasa amerudi kwenye Simba yake. Chama amerudi yule yule Chama. Chama aliyetupeleka kwa Nkana, Chama aliyempelekea moto Horoya goli 7. Chama ndo tunaye kwa leo.
Kwamba yule Chama wa zile mechi za Nkana Red Devils, Chama wa Horoya, Chama wa AC Vita.
Chama wa AC Vita, Chama wa Horoya ndo Chama wa leo. Esperance ya Tunisi leo wanapata cha moto Benjamin Mkapa. Tunataka tuzihirishe.
Kwamba kwenye hizi mechi tatu mlizocheza mlikuwa mnamisi kitu kutoka kwa Chama.
Tulimisi sana pasi za Chama. Tulimisi sana mafundisho ya Chama kwenye mpira. Sasa Chama tunaye leo kwa Mkapa leo. Anaonyesha kazi yake kwamba Chama hii ndio michuano yake Chama.
Kwamba hii ndio michuano yake.
Ndio michuano yake Chama hii. Na leo wanaosema Simba tumefeli, tulipoteza mechi mbili tu, hizo tatu. Moja moja, moja bila, 2-1, 1-0 mechi ya Express leo na marudiano baada ya mechi tatu bila hata alama.
Mechi tatu bila hata alama.
Lakini michuano hii kwa makundi ina mechi 6.
Kwamba bado nafasi mnayo
Bado nafasi ipo ya kufuzu tena kwa kuongoza ligi.
kwa kuongoza kundi.
Kwa kuongoza kundi, yes. Na leo tunaanzia leo hapa mechi 2-2. Anakufa 2-2 hapa nyumbani kwetu hapa.
Esperance de Tunis.
Tunis anakufa 2-2 hapa kwa Mkapa.
Mbona mnajiamini sana? Nini hasa siri pengine?
Tumefanya hivyo tukiwa na mechi muhimu sana, akiwemo Chama katikati pale. Sasa tumemiss kwenye mechi zilizopita hizi tatu, na leo tunaanza naye. Kwa hiyo uhakika upo, leo ndo tunafufuka leo hapa nyumbani kwetu.
Leo matumaini ya pengine mnyama ataenda robo finali mnaanza kuyafufua leo.
Leo yanafufuka, na niwaambie mashabiki wa Simba walioko nyumbani wanafikiri Simba amepoteza. Simba hajapoteza. Simba kawaiwa tu. Simba aliwaiwa tu kwa mambo.
Hebu rudia hiyo basi.
Simba aliwaiwa tu kwa mambo madogo madogo.
Kwamba hajapoteza.
Simba hajapoteza.
Imekuwaje mkawaiwa sasa?
Tuliwaiwa, uliona waliokuwepo, inaonekana labda kuna kitu ambacho hakikuwa sawa.
Wakina nani?
Hao wakina Kibudenga, uliwaona mchezo yao ikawa hairidhishi. Sasa kwa uongozi uliopo, wakiongozwa na Chama. Chama ni mtaalamu. Amecheza mfululizo mara 6.
Kwamba yeye ndio fundi.
Chama ndo fundi wa kufundisha Chama. Ametufanyia hapa, na anayemsahau Chama inawezekana ameweza kushabikia mpira mwaka uliopita.
Kwamba Chama hasauliki.
Chama sauliki, Chama ni yule yule.
Na nyie mnafikiri kwamba mlimisi.
Na tulimisi sana mambo yake yale ya kukanyaga. Alafu unapoangalia alipocheza juzi mechi ya ligi ya Mashujaa, alipiga dakika 98. Dakika 98 hizo hakupoteza mechi, hakupoteza mpira hata dakika moja. Hakupoteza pasi hata dakika moja. Chama hakuchoka. Chama aliwavuruga kweli kweli pale Mashujaa. Sasa ndio leo Waarabu leo watahaha uwanjani hapa. Hiyo saa 10 hiyo. Jua kama hili kwetu kwa Kapombe hapa kitawaka moto.
Bana kumbe mmepania.
Tumepania na si mchezo.
Wala.
Tumepania na si mchezo leo. Na ndio maana walihangaika sana, oh, iwe saa moja, iwe saa moja. Hapana. Mechi saa 10 hapa tuwawashie moto.
Wao ndio walikuwa wanataka saa 1.
Wanataka saa 1 wao. Hey, iwe saa 1.
Zamani.
Jua kali, tunawaka moto. Sisi tunasema hapana, acha tuwawashie moto. Leo tunawaka moto, matumaini yanaanza leo. 3 za msingi, goli 2-0 hapa. Kundi ni jepesi sana ile.
Kundi jepesi.
Jepesi mno. Anayeongoza Manchester na pointi ngapi? Si 8, si 8, si 7.
Anaongoza na 8.
Jepesi mno.
Unapataje nguvu ya kusema jepesi hauna hata alama jamani?
Tulifanya hivyo tukiwa na point. Alama zinaanza leo point 3. Sio hii mechi ya kwanza, bado kuna 2. Kwa hiyo tunaposema bado kuna 2, uhakika upo. Tukichezea chezea hapo, kwa sababu tuna mechi moja hapa Na inayofuata moja. Bado kuna nje moja.
Kuna nje moja na moja hapa.
Aha, sasa nyumbani hapo tunaanza kudhihirisha leo. Point 3 tuchukue. Tukienda kule tuchukue moja, zinakuwa 4, tuchukue 3 point 7.
Sio kwamba mnataka mnajiwekea yale matumaini kwamba kila mechi mchukue tatu tatu tatu, alafu mfunge hesabu kwamba tuchukue tatu tatu kwenye mechi zilizosalia, alafu tutajua baadaye.
Matumaini ya ugenini. Matumaini ya ugenini uliona hata jana hapa. Jana uliona hapa Zanzibar pale Amani. Yule bwana alicheza na Yanga ni mtu mkubwa sana. Ana watu wenye malipo makubwa sana. Lakini yule Mwarabu alichofanya Al Ahly alitaka pointi moja tu. Sasa unapokuwa ugenini unakuwa na adabu. Kwa hiyo sisi tukiwa nyumbani au tunajiachia, tunawafunga hata magoli matatu, lakini tunataka mawili tu. Alafu tukienda kule ugenini tuchukue pointi moja. Sawa? Inakuwa pointi 4. Tunamalizia nyumbani kwetu pointi 7. Hamna kufikia pale, tunakuwa nyuma ya nani ya experience.
Kwa ukiwa na maana leo mnaenda kuwafundisha watani wenu jinsi ya kumfunga mwana.
Kwamba jinsi ya kumfunga Mwarabu.
Leo tunawafundisha kwamba wanaojua kucheza na Waarabu ni timu gani? Ni timu ya Simba.
Ila alishai kumfunga hapa.
Kama nani hapa tumewapiga wote tu hapa.
Alimfunga Ahly hapa Yanga.
Yanga kwa hiyo Zanzibar ni wapi?
Kumfunga goli la Pacome.
Vijana.
Hadi wana haki asikile goli watu wote wanadondoka chini, anapiga goli, wanapiga goli.
Kwa leo mnamfundisha.
Hapo aliyopiga goli sio Mwarabu.
Leo mnamfundisha.
Sasa leo ndio na waomba mashabiki wapo na waona wapo. Waje mashabiki wa Yanga waone kwamba ni timu gani inajua kucheza na Waarabu na kuwafundisha mpira na kuwafunga. Ndio leo kwa Mkapa hatoki hapa. Hatoki.
Sawa. Kwa maana hiyo unategemea kitu gani kutoka kwa nyota ambao wamesajiliwa pengine chama ambaye umemzungumzia, kuna Gueye, kuna Ismail Tole, kuna Ino yule mchezaji kutoka Kongo. Kipi ambacho unatarajia pengine leo?
Kwanza siwezi kumsahau Chama. Lazima Chama ni awe namba moja kwa wote wanaowataja.
Chama namba 1.
Chama namba moja. Huyu bwana aliyefunga goli juzi la ligi yule. Mama yangu. Amenikumbusha Miquissone bwana.
Yeye.
Je, amenikumbusha Kichuya. Magoli nayakumbuka kwa Kichuya. Alafu anacheza kulia, anafungia kulia kutumia mguu wa kushoto. Kwa mchezaji wa hatari sana. Sasa hao wote hata huyu mwingine ametambulishwa jana. Huyu Mkongomani huyu ametambulishwa jana. Katorutoru hivi, lakini baba mambo yake ya ajabu sana. Sasa leo hapa ndo tunashuhudia mambo.
Shukrani sana.
Asante sana.